Tunatuambia hisani hulipwa kwa hisani. Sasa nyinyi mshanipa hisani kubwa, sasa zamu yangu mimi kulipa hisani. Kwa hivyo, la kwanza nimeambiwa kwamba tuone uwezekano wa kuifanya Tumbatu kuwa wilaya kamili. Nimemwagiza waziri anayeshughulika na tawala za mikoa akatazame vile vigezo vinavyotakiwa, sheria iliyokuwepo na utaratibu gani wa kufanya, lakini huku tukizingatia kwamba kisiwa hichi kina mazingira maalum, wasifuate vigezo vingine, mazingira maalum yafuatwe ili tuweze kupata wilaya kamili. Na ukipata wilaya kamili, maana yake inakuja na mambo ya kiwilaya sasa. Maana yake kwanza tuijenge ile ofisi iliyokuweko pale ambayo wameshaanza wenyewe, kuna msingi pale, basi tuikamilishe ili iwe ifanane na ofisi ya wilaya kamili. Nitoe ahadi kwamba katika elimu Tumbatu tutaijengea skuli ya ghorofa sasa. Kwa hivyo leo tuko hapa kufungua madarasa, lakini nikupeni habari njema pia katika elimu kwamba tuko kazini sasa hivi, tunaanza kufanya ajira ya walimu wapya. Na katika hili napenda niseme kwamba ajira za walimu wapya hususan kwa maeneo kama haya magumu kama Tumbatu, basi wale vijana waliokuwa wakijitolea wapewe kipaumbele, waanzwe wao kwanza. Na pili, tunataka walimu wetu huku Tumbatu wakae huku huku kama ilivyo sasa hivi. Hii habari ya kwenda upande wa pili na kurudi, wakati mwingine usafiri unakuwa tabu, tunakosa watu wa kufanya kazi. Lazima waajiriwe kutoka hapa hapa Tumbatu. Nilikuwa nikipita katika maeneo mbalimbali, wananchi wananipa kilio cha mawasiliano. Mara nyingi ilikuwa simu hazikamati sawa sawa, na tukatoa ahadi kwamba serikali italifanyia kazi jambo hilo. Sasa leo nashukuru sana, hususan kwa mfuko wa mawasiliano kwa wote, kwa sababu wameweza kutusaidia pakubwa. Minara 45 si kazi ndogo, tunawashukuru sana kwa hilo. Shilingi bilioni 6.9, hizi ni fedha nyingi ili wananchi waweze kupata mawasiliano. Tunasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki, lakini vile vile isiwe mwisho, bado kuna kazi kubwa ya kufanya ili wananchi wote waweze kupata mawasiliano ya uhakika.